Wakati huo huo, baadhi ya wafanyabiashara ndogo ndogo katika makutano ya mtaa wa Nyamwezi na Muhunda kwenye soko la Kariakoo hapa jijini Dar es Salaam wameiomba mamlaka husika kuchukua hatua za haraka kufanya marekebisho katika chemba za maji taka ili kudhibiti kusambaa kwa maji taka katika eneo la soko. Ifuatayo ni taarifa zaidi.
Wakizungumza na Channel 10, wafanyabiashara hao wamesema wamekuwa wakifanya biashara zao katika mazingira hatarishi kwa usalama wa afya zao na wateja wao kutokana na chemba hizo kufurika maji taka na kuyatiririsha katika sehemu za biashara zao.
Na wamachinga na sisi wafanya biashara hapa kwa pamoja huwa tunashiriki kwa kuchangisha pesa kwa ajili ya kuweza kuzibua, lakini takataka zimekuwa nyingi sana. Hivyo tunaomba shirika la Dawasco lije liweze kutoa uchafu kwa kuzibua hizi chemba.
Kwa hiyo sisi tunachoomba kama kuna uwezekano kwamba hii chemba iweze kufanywa marekebisho kwamba isiwe inazibuka kila siku, yani at least tukae hata miezi miwili kwamba iwe haitoi haya maji, kwa sababu hii tena inakuwa kero hata chakula, sababu sisi hatuna ofisi za kulia.
Hali ya mazingira kama unavyoyaona hapa. Shakuwa nalia hapa hapa, si hatuna ofisi kwamba tutakaa sehemu tatulia atakula chakula chetu. Mama nti yetu kitisha chakula anatuletea hapa hapa katika mazingira haya. Na mimi siwezi kutoka hapa niende sehemu nyingine niache biashara yangu kama hivyo unavyoona hapa ninapofanya biashara yangu na ninapoingiza riziki yangu hapa.
Akijibu malalamiko hayo, afisa mtendaji mkuu wa Dawasa Archard Mutalemwa amesema kuwa tatizo la chemba kutiririsha maji taka linashughulikiwa kwa kubadili miundombinu ya mabomba katikati ya mji ambapo yatalazwa mabomba mapya na hivyo kumaliza tatizo hilo.
Bahati nzuri tulionayo hivi sasa, serikali ya Korea imetoa dola milioni 90.1 kuweza kulaza mabomba kwa ajili ya eneo la katikati ya jiji ikiwemo Kariakoo na maeneo ya Magomeni. Na baada ya kukamilika huo mradi, tutaacha kutumia bomba kuu linalomwaga maji taka baharini na tutajenga mtambo mkubwa tu wa kusafisha maji taka pale Jangwani wenye uwezo wa kusafisha lita milioni 25 kwa siku.
Kutoka Dar es Salaam, Rajab Choya, Channel 10.
Na mtazamaji, kabla ya kuendelea zaidi na habari mbalimbali tulizonazo, tupate matangazo yafuatayo.